Kama kwa hamna haja kuwaaga, basi tuachane nao kabisa, tusiwaage. Lakini ukitaka kumwaga mchezaji, mwage kwa heshima. Juzi tumeona hapa Azam FC wamemwaga Sospeter Bajana. Umeona, kwa heshima, hata kama hawajampa mechi ya kucheza naye, lakini obvious ni kwamba walimpa airtime ya wachezaji wenzake kumuaga, kusikia usia wake. Kocha Ibenge amtakia kila la heri katika maisha yake ya soka huko anapokwenda, na Sospeter kwamba hajastaafu mpira, anacheza Tanzania hapa, akasajiliwa siku JKT. Umeona? Hiyo ndio uungwana wa soka jinsi ulivyo. Mchezaji apoondoka, kama ukiamua kumfanya hisani kwako na mmeamua labda kumpa hisani hiyo ya heshima, mpe heshima yake, bila kuangalia anaenda sehemu gani. Mpe heshima yake. Kama alistahili Zimbwe kupewa heshima yake ndani ya Simba, ni kapteni wetu tumtegemea, ni kipenzi chetu kwa tunampenda, tumpe heshima yake bila kujali anaenda kucheza timu gani. Masuala yote ya kuenda huko ni yeye na familia yake, lakini kwa sisi heshima utengenezea ndani ya Simba, itakiwa tumpe heshima yake. Jonathan Mkude itakiwa tumpe heshima yake. Leo hii nafikiri hata Mzamiru akiondoka hatupewa heshima yake. Umeona? Kwa sababu gani? Hatuamini sehemu anayokwenda. Kwa hiyo kisoka tusiangalie wachezaji wanakwenda wapi, tuwape heshima zao wachezaji. Umeona? Kesho tutakuja kuwa watumishi wetu. John Bocco haitakuwa kocha vijana pale Simba, lakini leo hii tumeshindwa kumpa ajira kwa sababu ya mambo ya nje ya uwanja. Leo hii John Bocco ajiriwa JKT. Umeona? Aenda kuwa kocha msaidizi au aenda kuwa kocha vijana kwa JKT. Wase kutumikia Simba mpaka kutumikia muda mrefu. Tunapoteza vijana kama wale nguvu kazi. Umeona? Leo hii wakina Kichuya, Mo tulishindwa kuaga kwa heshima. Kwa hiyo maana yake Ahmed Ally anavyosema kuwa anataka kuaga hawa, sidhani na mimi sitokuja kuikubali 100% kwamba nawaage kwa mapenzi mema ya mashabiki wa Simba. Hii hakutakuja kuelekea ni kwamba kutia tu dosari wachezaji wetu wa Simba waliokuwepo pale wakiamini kuwa hawatatendei haki. Kwa hiyo nafikiri wazo wangu kujua Ahmed Ally kuwa ni hilo.
MC Kasi, umekuwa ni moja kati ya mashabiki ambao wamekuwa wakisemwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini unaiponda Simba, kwa nini unaongea, yani kuna vitu havitegemewi kuongea wewe ukiwa kama shabiki. Sasa kuna swali nataka nikuulize kwamba unafikiri ni kitu gani ambacho kimemshawishi au kimepelekea Zimbwe Junior kutoka Shabalala kutoka Simba kwenda Yanga? Je, ukubwa wa timu ambayo anaenda au kuna kitu kingine cha tofauti ambacho kimemshawishi, au unahisi ni kitu gani ambacho kimepelekea yeye kutoka Simba kwenda Yanga?
Cha kwanza, wachezaji wanapenda mafanikio. Umeona saizi Yanga ndio timu ambayo ina mafanikio kuzidi sisi kwa muda miaka 4 mfululizo. Umeona kingine pia wachezaji wanacheza kutokana na kupata hela, ni maslahi. Ilisemekana kuwa Zimbwe alikuwa anataka mshahara kiasi kadhaa. Simba alisema kuwa hela hiyo hawezi kumuongezea, kumboreshea. Na yeye mchezaji akaona.